Recognized and seen in whatever they do.
Hawa ni watu ambao wanataka kutambulikana na waonekane kwa chochote wafanyacho.
Glory seekers, they will always hinder revival.
Wanaotafuta utukufu watazuilia ufufuo.
When they sweep the church, when they sing, they want to be seen and also to be known.
Wakifagia kanisani, wakiimba, wanataka waonekane na wajulikane.
When I preach and something happens, I want everyone to know that I prayed for someone who had flu,
Nikihubiri na kitu itendeke, nataka kila mtu ajue ya kwamba niliombea mtu ambaye alikuwa na homa,
that I prayed for someone who had headache, and that person got healed.
niliombea mtu ambaye alikuwa anaumwa na kichwa, na huyo mtu akapona.
Na utasikia mtu anasema mimi sio mtu wa kuchezewa. Glory seekers.
Futa utukufu wa wenyewe.
God in the book of Isaiah
Mungu katika kitabu cha Isaya
is telling us, the book of Isaiah chapter 42 verse 8,
anatuambia, Isaya 42 mstari wa 8,
that he will never share his glory with anyone.
ya kwamba hatashiriki utukufu wake na yeye.
Glory seekers will always prevent God from manifesting himself. They will always prevent revival from taking place.
Wanaotafuta utukufu wao wenyewe watazuilia Mungu mwenyewe.
Hebu soma.
Isaya 42 mstari wa
Nane.
8. Mimi ndimi Bwana, hilo ndilo jina langu, sitampa mwingine utukufu wangu, wala sanamu sifa zangu.
Whatever you have in this life, the achievement you have, whatever God has given you, it is for God to be glorified.
Kile chochote uko nacho katika maisha haya, ile mapato umepata, chochote Mungu amekupa, ni Mungu atukuzwe.
It is not there for you to seek self-glory.
Haiko pale wewe ujitafutie utukufu wako,
It is not there for you to be glorified.
haiko pale ndio wewe utukuzwe.
Hii mambo ya kujipiga kifua, it must stop in the kingdom of God.
Lazima ikome katika ufalme.
Whatever we do, we want to post it in the social media.
Chochote tufanyacho, tunataka kuiweka kwa mtandao.
You have done ABCD.
Umefanya hiki na kile, unataka kila mtu ajue,
Want everyone to know. Na kusema mimi ninajua, mimi ninaweza kufanya ABCD. May God deliver us and help us in this life.
na Mungu atukomboe na atusaidie katika maisha.
Glory seekers, God will always be against them.
Wale wanaotafuta utukufu, Mungu kila wakati atakuwa kinyume na wao.
Anyone who wants to take the position of God,
Yeyote anataka kuchukua nafasi ya Mungu,
anyone who wants to be glorified in this life,
yeyote anataka atukuzwe katika maisha,
he has already missed the mark.
tayari amekosa.
Whatever you do, in words and also in actions,
Chochote ufanyacho kwa matendo na pia
be careful to return all the glory back to God.
uwe mwangalifu kurudisha utukufu.
Herod died instantly. Herod died.
Herode alikufa,
He died instantly because he took the glory of God.
alikufa ghafla kwa sababu alichukua utukufu wa Mungu.
I pray that God will help us in this life, that we shall give God credit
Naomba kwamba Mungu atatusaidia katika maisha haya ya kwamba tutampa Mungu utukufu.
mahali ambapo anafaa kupewa.
Amen.
Sio wewe ufike mahali unaenda kukalia kiti cha Mungu sasa. Hii wewe mwenyewe ndio unataka sasa usifiwe hapo mahali. May God help us and deliver us.
Mungu atusaidie na atukomboe.
Whatever you do, whatever I do, we should be very careful to return all the glory back to God.
Chochote ufanyacho, chochote nifanyacho, lazima tuwe waangalifu sana kurudisha utukufu wote
You are the way you are.
huko jinsi ulivyo
I am the way I am because of the grace of God.
na jinsi nilivyo, kwa sababu ya neema ya Mungu,
And we don't deserve it.
na hatustahili, ni kwa neema.
It is by the grace. Glory seekers, they will always prevent
Wale wanaotafuta utukufu kila wakati watazuilia
God from Releasing revival.
Mungu kutokana kuachilia ufufuo.
Mark chapter 10 verse 35 to 40.
Marko 10 mstari wa 35 hadi 40. Marko 10 tusome kuanzia mstari wa 35. Kisha Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakaja mbele alikokuwa na kumwambia, Mwalimu, tunataka utufanyie lolote tutakalokuomba.
Tunataka utufanyie lolote tu ambalo tutakuomba.
Naye akawaambia, je, mwataka niwafanyie jambo gani? Wakamwambia, tupe kukaa mmoja upande wako wa kuume
Wa kuume na upande.
na mwingine upande wako wa kushoto katika utukufu wako.
Glory seekers.
Lakini Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Yesu akawaambia, nyinyi hamjui ni nini mnauliza na mnaitisha.
Je, mnaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwayo mimi? Wakajibu, tunaweza. Kisha Yesu akawaambia, kikombe nikinyweacho mtakinywea, na ubatizo nibatizwayo mtabatizwa. Lakini kuketi mkono wangu wa kuume au wa kushoto si juu yangu mimi kuwapa. Nafasi hizi ni kwa ajili ya wale walioandaliwa.
Glory seekers.
Tafuta utukufu.
These are disciples telling Jesus,
Hawa ni mitume wanamwambia Yesu,
tunataka utufanyie jambo moja. Kae mmoja kae